Ushauri huo umetolewa na mkuu wa kitengo cha lishe Pemba, ndugu Raya Mkoko Hassan, pamoja na afisa wa lishe wilaya ya Wete, ndugu Sabiha Khalfan Saidi, wakati walipokuwa wakizungumzana na jamii wa shehia ya Kizimbani pamoja na wagonjwa waliokuwa wakipatiwa matibabu huko katika hospitali ya wilaya ya Wete Kinyasini, ikiwa ni mwendelezo wa utoaji elimu inayohusiana na lishe bora na namna ya kuwanyonyesha watoto mara wanapojifungua. Wamesema iwapo watafuata ushauri wa wataalamu wa afya itapelekea kuepuka changamoto kwa wao pamoja na watoto wao.
Kwa hiyo tunapotakiwa tule makundi yote sita ya chakula kwa ajili ya kujenga mwili, kulinda mwili na kutia nguvu mwili. Hivyo vitu vyote vinaenda pamoja. Tusile mlo mmoja tu, wali, mikate, ndio hivyo. Matunda tunayapata, mboga zipo. Kwa hiyo ukitoka hapa hospitali uende ukale mlo kamili kwa ajili ya kutengeneza maziwa mazuri, mtoto aweze kupata maziwa mazuri. Unachokila wewe kizuri ndio ambacho atakipata mtoto wako.
Sema mtoto akizaliwa hahitaji chochote isipokuwa maziwa ya nane, na ndani ya miezi 6 ya mwanzo asipewe chochote. Maziwa ya mama, kuna chakula, kuna maji, kuna mafuta. Na ndio maana mtoto anapoanza kunyonya, kunyonya haraka haraka.
Kwa upande wao, wanajamii wa shehia ya Kizimbani pamoja na kina mama waliojifungulia hospitalini hapo waliokuwa wakipatiwa matibabu hospitali ya Kinyasini wameshukuru Wizara ya Afya kitengo cha lishe kwa kuwapatia elimu hiyo, huku wakiomba elimu hiyo iwe ni mwendelezo wa utoaji wa elimu inayohusiana na masuala ya unyonyeshaji.
Mkufunzi wetu amewaikia usahihi na urahisi wa kupatikana kwa vyakula vya kujenga mwili wakiwa wajawazito.
Kwa kweli ni elimu ambayo imetufungua macho kiasi fulani, na tunaishauri serikali izidi kuongeza juhudi kupita maeneo mbalimbali kutoa elimu kama hii.
Katika mwendelezo huo wa utoaji wa elimu, Wizara ya Afya kupitia kitengo cha lishe kimetoa msaada wa sabuni, mabakuli pamoja na pempasi kwa akina mama waliojifungua katika hospitali ya Kinyasini wanaoendelea na matibabu.
Kutoka hapa katika hospitali ya Kinyasini wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.